Ameyasema hayo wakati akikabidhi eneo la ujenzi wa dakhalia hiyo kwa kampuni ya ujenzi wa United Ram kufuatia kuungua moto kwa bweni la wanaume la skuli hiyo. Waziri Lela amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu imewekeza fedha nyingi kwa ajili ya kujenga upya dakhalia iliyoathirika na moto. Hivyo amewataka wanafunzi hao kuthamini jitihada hizo kwa kuitunza miundombinu hiyo kwa maslahi yao na vizazi vijavyo.
Na ziko salama. Kwa hiyo lazima wanafunzi tujitahidi kuchukua tahadhari. Naibu ameshasema vizuri hapa. Tuhakikishe, mimi najua hawa ni mafundi umeme hawa. Kwa hiyo isije kuwa mnafanya practical huko kwenye madahalia na kwenye madarasa.
Mafundi hao kweli.
Mafundi, hebu tulieni kwanza. Nyie someni, mkishahitimu, mkishapewa certificate za unini, mtafanya hayo mazoezi. Miundombinu hii ambayo inafanywa sasa, tuhakikishe tunailinda. Tuhakikishe tunaisimamia inabaki kuwa salama, ili wadogo zetu na sisi waje wakikuta Kengeja ikiwa katika hali nzuri. Kwa jitihada hizi wanafunzi ambazo watu mbalimbali wamejitoa kwa ajili yenu, lazima mthamini na mkomeshe. Kwa sababu hawa walikuwa na nafasi ya kusaidia kwenye maendeleo mengine, lakini kwa sababu ya janga hili imebidi sasa wawekeze nguvu huku.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mwanahamisi Adam Amer, amewataka wanafunzi wa skuli hiyo kujenga tabia ya kukagua kila kitu cha umeme au moto kwa lengo la kuweka tahadhari na matukio ya moto.
Kuchukua tahadhari katika makazi yetu, tuwe na tabia, tujenge culture hasa ya kuwa na tahadhari wakati tunaishi katika dahalia. Kumekuwa na kesi nyingi za moto katika dahalia. Sikubali kuacha switch wazi. Kabla ya hujalala, angalia umetumia chombo cha umeme, angalia umezima.
Awali, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Mwalimu Mohamed Nasr Salim, amewataka wanafunzi kuthamini jitihada zinazofanywa na serikali kwa kuongeza bidii katika masomo yao. Nikiripoti kutoka Pemba, Abeida Hamadi.